Tumewaita hapa ili kueleza msimamo wetu na mapendekezo yetu kuhusu uamuzi wa serikali ya Marekani wa kusitisha kwa muda msaada na ruzuku za kusaidia huduma za afya kwa nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Uamuzi huo umeibua mjadala mkubwa sana duniani kote, hasa barani Afrika. Wananchi wameonyesha wasiwasi mkubwa jinsi maamuzi haya yatakavyosababisha athari kubwa kwao. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia uamuzi huo, chama cha ACT Wazalendo kinatoa msimamo wa kuitaka serikali kuchukua jukumu kamili la kuhakikisha sekta ya afya haitegemei tena misaada ya nje. Tunatambua kuwa kusitishwa kwa misaada hiyo itaenda kuathiri mamilioni ya Watanzania waliowekwa kwenye utegemezi wa huduma za afya zinazofadhiliwa na mashirika ya nje. Tanzania ikiwa moja ya wanufaika wakubwa wa misaada hiyo, sasa inakabiliwa na hatari ya moja kwa moja katika upatikanaji wa dawa, matibabu ya ukimwi, kifua kikuu, malaria, huduma za mama na mtoto na chanjo za watoto. Kupitia mashirika ya Marekani ikiwemo USAID, mpango wa dharura wa Rais wa Marekani kupambana na ukimwi PEPFAR, mfuko wa dunia Global Fund na mpango wa kupambana na malaria PMI. Kusitishwa kwa misaada ya Marekani inaenda kuondoa uwezo wetu wa kugharamia matibabu ya takriban asilimia 80 ya watu wanaoishi na VVU nchini, ambao ni zaidi ya watu milioni 1.7. Unaenda kupunguza uwezo wa kugharamia ununuzi wa dawa na vifaa tiba vya malaria, ugonjwa ambao huathiri watoto 4 kati ya watoto 10 ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Unaenda kupunguza uwezo wa zaidi ya asilimia 50 ya kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu na huduma za mama na mtoto. Ndugu waandishi wa habari, ACT Wazalendo kupitia Baraza Kivuli la Mawaziri tumekuwa tukionya serikali kuhusu utegemezi huu wa kifedha kutoka nje kwenye kutoa huduma za afya, ambapo unaweka rehani maisha ya Watanzania. Takriban asilimia 41 ya bajeti ya afya ya Tanzania inategemea mashirika ya misaada ya kimataifa, tena kwa huduma za mgonjwa hatari zaidi. Kwa miongo mitatu, serikali ya CCM imekuwa ikiacha suala la afya kwenye mabega ya wananchi wenyewe au wafadhili kutoka nje. Bajeti ya afya ya Tanzania ni chini ya asilimia 5 ya bajeti kuu ya serikali, kinyume na makubaliano ya Abuja ambayo yanasema itengwe asilimia 15 ya bajeti kuu kwa ajili ya sekta ya afya. Katika bajeti ya mwaka 2024-2025, serikali ilitenga chini ya shilingi trilioni 1.68 kwa sekta ya afya, huku fedha kutoka nje ikitegemea shilingi bilioni 628.7. TAMISEMI ikichukua shilingi bilioni 365.4 na Wizara ya Afya bilioni 263. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuchukua jukumu kamili la kuhakikisha sekta ya afya haitegemei tena misaada ya nje na katika kunusuru maisha ya mamilioni ya wananchi ambao sasa wako katika hatari kubwa ya kuchukua hatua, hatari kubwa, na serikali ichukue hatua zifuatazo. Mosi, serikali iwasilishe bajeti ya nyongeza, yani supplementary budget, ya shilingi bilioni 263 ili kuziba pengo la fedha zilizositishwa na wafadhili na kuhakikisha huduma za afya zinaendelea bila kuterereka katika miezi iliyobaki. Pili, serikali ihakikishe kuanzia mwaka wa fedha 2025-2026 bajeti ya Wizara ya Afya itokane kwa asilimia 100 na vyanzo vya ndani kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kuimarisha usimamizi wa mapato kwenye uvunaji wa rasilimali zetu za ndani kama vile madini, misitu, wanyama na gesi. Tatu, serikali iharakishe utekelezaji wa mfumo wa kuwaunganisha Watanzania na hifadhi ya mfuko wa jamii na kutoa bima ya afya kwa wote ili kuongeza uwezo wa serikali kugharamia na kuhakikisha Kila Mtanzania anapata huduma za afya bila ubaguzi wa kifedha. Na nne, serikali iandae utaratibu wa kuzalisha dawa za kufubaza vimelea vya ugonjwa wa ukimwi ARV hapa hapa nchini. Uzalishaji ufanywe kwa kusimamizi wa makini na wa karibu. ACT Wazalendo tunaisisitiza kuwa wajibu wa serikali ni kuhakikisha inatumia rasilimali vizuri ili kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wote kwa usawa, si kwa kutegemea wafadhili wa nje. Tunaitaka serikali kuchukua hatua hizi mara moja ili kunusuru maisha ya wananchi wetu. Serikali haipaswi kufanya mambo ya anasa huku ikiwaacha wananchi wake wanaishi kwa kutegemea hisani. Kwanza naanza na swali kutoka kwa kakangu wa East Africa TV kuhusu Marburg, ni nini msimamo wetu? Kwanza sisi tulitaka serikali itoke ieleze kwamba ugonjwa umeingia nchini na wachukue tahadhari za awali za kuwakinga wananchi wetu juu ya ugonjwa huo. Na ugomvi wetu mkubwa wa serikali ilikuwa wao hawakutaka kutambua kama ugonjwa huo upo. Na tumeshatoa matamko kadhaa kuwaeleza kwamba ugonjwa uko, kuna athari nyingi zishatokea na kuna baadhi ya ripoti ya vifo zimeshaelezwa, na tukaja mwisho kuona baada ya ugeni wa mkurugenzi wa WHO kufika, ndo wao serikali ilitoka na kueleza kwamba Marburg iko. Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani serikali inajitoa kabisa katika suala la afya la wananchi wake. Na ukasema ni vipi kuhusu misaada ya nje? Bado tunaendelea kusema kwamba misaada ya nje hata kama ikija, lakini sio sisi wa Tanzania tutegemee kwamba afya ya wananchi wetu zinategemea hisani za watu wa nje, kwa sababu tuna rasilimali za kutosha nchini ambazo zinaweza kuwezesha bajeti ya Wizara ya Afya ikaendeshwa bila msaada wa mtu yoyote, na hiyo ndo tunachotaka serikali ifanye. Ndugu yangu, sija capture vizuri umetoka chombo gani, lakini umesema ni zipi athari kama hawatufuata ushauri wetu. Ni kama kawaida, sisi ni chama cha upinzani, hatuna maamuzi ya kwamba lazima wafanye. Sisi kazi yetu ni tunawapa ushauri na tutaendelea kusisitiza pale ambapo tunaona wamekosea ama wamesahau, na tunaendelea kuambia kwamba bajeti ya afya inaweza kukamilika na kusimamiwa na kupatikanika kwa kutumia fedha za ndani, rasilimali zetu. Na watakapopuuza, athari wananchi pia wataziona, kwa sababu sisi tunataka wananchi wetu, sisi tukiwemo kama Watanzania, tuishi bila kutetereka, kwa sababu leo mhisani akicheka na sisi tunakuwa na afya nzuri, akikasirika tunaanza kuwa na hapana. Kuna vitu ambavyo serikali inabidi iweke priority. Kitu kama afya ya mwananchi sio jambo ambalo unatakiwa kwenda kunegotiate na mtu, ni jukumu lako la msingi kama serikali. Kwa ni muda sasa na wao waangalie ni vipi wanaenda kulisimamia hili. Sasa wakishindwa, nadhani kila mtu anajua. Saa hizi kila mtu anaishi kwa mashaka, kuanzia wale wa ndugu zetu ambazo wanatumia vidonge vya ARV hawajui wanaenda kuvipata wapi, kwa shilingi ngapi, kama watauziwa. Kwa ni mambo mengi ambayo yatakuja kutokea huko mbele endapo watapuuzia hii mambo ambayo tumekuwa tukiwashauri kama chama makini cha upinzani.
Yes, kuna swali jingine?
Asante. Na?